Message ambayo Mavokali alikuwa ameiandika kupitia Instagram ya kwake mapema hii, nadhani kwamba story nilikupa, ambapo alikuwa anasema kwamba yupo tayari kwa ajili ya kifo. Alikuwa anaomba Mwenyezi Mungu ikifika muda wake bana amchukue tu, lakini pia ni message ambayo alikuwa anaongea kuonyesha kabisa kwamba kuna vitu ambavyo havijakaa sawa kwenye maisha yake. Ni ujumbe ambao uliibua hisia tofauti na mashabiki pia walitiririka sana kwenye comment section, sababu ni kitu ambacho mpaka kifikia tu wa msanii anazungumza vitu kama hivi hapa, ni ishara tosha kabisa kwamba kuna vitu ambavyo anavipitia, aidha msongo wa mawazo ama ana matatizo fulani hivi ambayo yanamfanya mpaka anafikia hatua kuonyesha kabisa kwamba amekata tamaa. Sasa kupitia Insta story ya Mavokali bana, baadaye nikaja kutana na Insta story ambayo alikuwa ameweka screenshot ya DM ambayo D-Voice alikuwa amemtumia, na hapa bana ni message hizi hapa kama unavyoziona hapa, ni I think D-Voice ndio amemcheki wa kwanza, ehe, na hapa ni Mavokali akaja akajibu bana, akamwambia kwamba alimuita Mavokali, baadaye Mavokali akaja akaitika na D-Voice akamwambiaje, "Una talent, una uwezo, watu wanakuhitaji, keep going Sela, maskini hatukati tamaa." Ni message moja nzuri na kubwa sana, lakini Mavokali bana akaja akarespond kusema kwamba salute sana my G, Jah akubless sana ndugu yangu. Mm-hmm. Hapo bana ni D-Voice anajaribu kumuhimiza na kumwambia kwamba of course mshikaji, wewe una kipaji sana, uwezo unao, lakini inabidi upambane zaidi, sababu wapambanaji na maskini siku zote huwa wakati tamaa. Kifupi akawa anamwambia kwamba asikate tamaa kwa hiki ambacho anakipambania siku zote na kumwambia kwamba mashabiki bado wanamhitaji. So ni kama himizo fulani tu hivi kwenda kwa Mavokali. Hii inaonyesha namna gani Mavokali pia ameappreciate hiki ambacho D-Voice amemwandikia, lakini pia baadaye kuna screenshot nyingine ya message ambazo alikuwa amezishare kupitia Insta story ya kwake. Mara nyingine pia wakati alikuwa ameshare ujumbe kama huu hapa, kuna baadhi ya washikaji ambao walimcheki pia ikiwemo wasanii kama vile Dayo na wengine wengi pia kashare message hizo kupitia Insta story ya kwake. Na sasa hii hapa ni ya D-Voice bana. Sasa sijui anachokifanya Mavokali hapa, anatafuta huruma kutoka kwa mashabiki ama anajaribu kucommunicate message ambayo labda watu wengi wanashindwa kuiona. Mimi niambie tu, unahisi kwamba hiki ambacho anachokifanya Mavokali kwa msanii na kwa ajili ya brand ni kitu ambacho kiko sahihi ama atulie tu pambane na matatizo yake kimya kimya? Hii imekaaje? Naomba unipe maoni yako pale chini kwenye comment section.